Kwenye Viwanjani, yes, mahala pekee ambapo tunakutana hapa na kuangalia michezo mbali mbali, na leo hii nakwenda kuangalia shamra shamra za kukabidhiwa ubingwa ambazo zitafanyika siku ya Jumamosi hii kwenye mechi kati ya Simba dhidi ya Biashara. Lakini mbali na hayo, tutakwenda kuangalia vita ya kushuka daraja kwenye TPL, nani kusalia nani kushuka, mechi zimekaaje? Tutakwenda kuangalia kiundani kabisa kuhusiana na hatma ya timu hizo. Takwenda pia kuangalia fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation. Maandalizi yanazidi kunoga, ni Azam FC dhidi ya Lipuli Vana Paluhengo. Tukiacha mbali na hilo, tutakwenda kumsikia Papa Mwinyi Zahera akizungumzia kuhusiana na ishu nzima ya biashara ya Makambo kwenda Horoya FC, lakini pia kuhusiana na Ibrahim Ajib. Yote hayo ni ndani ya Viwanjani kwa siku ya leo, na siko peke yangu, niko na wachambuzi wangu Rashid Saif pamoja na Gharib Mzinga. Bwana Zee, mambo vipi?
Safi.
Mambo mazuri eh? Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inaelekea ukingoni namna hii. Kuna timu imebakisha mechi mbili, nyingine moja, lakini nyingi sana zimebakisha mchezo mmoja mmoja, na nyingine zinategemea mchezo huo kwenda kuamua hatma yao. Tutakwenda kuangalia kiundani kuhusiana na hilo, lakini kuna jambo kidogo nimetamani kushare na nyinyi wachambuzi wangu. Siku ya Alhamis ya Mei 23 ulichezwa mchezo wa kirafiki wa kimataifa kati ya Simba dhidi ya Sevilla. Matokeo tunayafahamu, sio issue sana. Hakuna ambaye alitegemea Simba kuifunga Sevilla, lakini kikubwa ni Simba kuonyesha upinzani kwa Sevilla. Issue kubwa ni baada ya mchezo ule, baadhi ya wachezaji wa Simba wakaonekana kutamani kupiga picha na wachezaji wa Sevilla, lakini pia waliomba jezi kwa wachezaji wa Sevilla. Lakini ambaye amezua gumzo zaidi ni Adam Salamba ambaye alikwenda kumwomba viatu mchezaji wa Sevilla Ever Banega. Imezua mjadala mzito kabisa kwamba kwa nini akaombe jezi. Wapo wanaosema amejidhalilisha yeye kama Salamba, klabu yake ya Simba na taifa kwa jumla. Wapo wanaosema ni sawa, Banega ni mtu mkubwa sana ukilinganisha na Salamba, kwa hiyo ni kitu cha kawaida Salamba kwenda kuomba viatu. Lakini yeye mwenyewe Salamba ameomba msamaha kupitia mtandao wake rasmi wa Instagram, lakini akisema kwamba hakuomba kwa dhiki, ameomba kama ishara ya fair play, ishara ya kutunza kumbukumbu, na akaweka viatu vingi ambavyo yeye anavyo, kwamba vile ambavyo ameomba si kwa sababu ya kuchezea. Nyinyi kiutaalamu kabisa hili mnalichukuliaje?
Naam, kwangu kwanza nianze kupongeza kiwango kabla kuangalia kitu ambacho Salamba alikifanya. Kiwango ambacho Simba alikionyesha katika mchezo ni kiwango kizuri, kwa maana kwamba walitoa ushindani mkubwa, lakini tuliweza kuthibitisha hilo kupitia wenyewe Sevilla, ambapo baadaye walipost kupitia ukurasa wao wa Twitter juu ya kiwango kikubwa ambacho wameonyeshwa na Simba. Hawakutarajia kitu ambacho kimetokea, lakini kwenye mahojiano pia baada ya mchezo kuisha tukaona baadhi ya wachezaji wakitaja wachezaji wa Simba ambao wamefurahishwa nao katika mchezo. Tukija katika suala la Salamba moja kwa moja ni suala la kimpira zaidi, na mchezaji kumuomba mchezaji mwenzake kitu chochote, kifaa, kwa maana vifaa ambavyo amevivaa na vifaa ambavyo vinawezekana kukupa kwa mazingira ambayo watu kila mtu anaona ni kitu cha kawaida. Kwa mfano mchezaji anaweza kaombwa jezi ya juu, lakini pia anaweza kuomba viatu, ni vitu ambavyo vinaweza kutoka hapo. Kipa anaweza katoa gloves pia, shaona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, lakini it's obvious huwezi kuomba nguo ya ndani labda au kuomba bukta. Ni kitu ambacho akiingia akilini kwa haraka. Lakini ukiangalia mwenyewe sasa Salamba baada ya ile tukio kutokea, watu wengi walishout katika mitandao ya kijamii wakilalamikia juu ya situation ambayo Salamba ameifanya. Lakini ukija kuangalia akutakiwa kufanya vile kwa sababu kuomba jezi sio kitu kigeni, sio kitu kipya kwa bwana, amini kwa Salamba, lakini pia kuomba viatu sio kitu kigeni, sio kitu kipya. Ukija kuangalia kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, mwaka jana kulikuwa na mchezo maalum ambao ulifanyika kule nchini Brazil na walicheza na moja ya timu kutoka Afrika. Ule mchezo Ronaldinho alikuwa ndani sehemu ya mchezo, lakini tutakumbuka wakati mchezo unaisha walimfuata wachezaji wa timu pinzani wengi, almost 6 hivi, wamemfuata na kwenda kuomba vitu tofauti tofauti ambavyo wamevivaa, na walianza.
Kwenye jezi ya juu, akaenda kwenye bukta, wengine wakaomba mpaka socks, wengine mpaka viatu, na klipu zimekuwa zikienea maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Kadhalika tutakumbuka mchezo kati ya Al Ahly dhidi ya Atletico Madrid ambao walipigwa mwaka jana. Sasa unaweza ukaona wachezaji kama wa Al Ahly walimfuata Antonio Griezmann kwenda kumwomba t-shirt, lakini pia kwenda kumwomba viatu. Ni kitu cha kawaida ambacho tunakiona, it's obvious. Lakini pia hawa watu ambao wanazungumza juu ya swala la Salamba amejizalilisha, amezalilisha timu, pia watu ambao wanazungumza, ukija kuangalia kwa asilimia kubwa ni watu wa upande wa pili, watu ambao wapo kwenye klabu ambayo Salamba yupo. Kwa mazingira haya, kitu ambacho unakiona kwa haraka, sio wanaolaumu hawajui juu ya swala hili, wanafahamu, isipokuwa wanataka kuleta ule upinzani wao ambao wanao au utani, ile maana ya utani wa jadi unaleta hapa. Mpinzani wako anatafuta sehemu ya kukukamatia ili akuseme au akucheke. Kwa hiyo kaangalia mchezo, Simba performance ilikuwa nzuri, it's obvious wamefungwa na timu bora, timu ambayo ina performance kubwa barani Ulaya, lakini kwenye jambo hilo maana yake wapinzani wamechukulia kama sehemu ya madhaifu ambayo wanaweza kupitisha kicheko chao kuwacheka. Lakini tutakumbuka pia South Africa, tukio kama hili lilitokea mwaka jana. Lionel Messi alienda pale na FC Barcelona kwenda kucheza na Mamelodi Sundowns, kikatokea kitendo kama hiko, wachezaji walimfuata kwenda kumuomba vitu mbalimbali ikiwemo na viatu. Lakini licha ya viatu ambavyo ikimeonekana kama kitu kigeni zaidi, tuliona Samuel Eto'o Fils walikuja hapa na Cameroon, tutakumbuka kucheza na Taifa Stars. Baada ya kucheza mwenyewe Samuel Eto'o akamfuata Cannavaro na kwenda kumuomba t-shirt yake, akampa, lakini mwenyewe Samuel Eto'o akatoa fulana yake na kwenda kumkabidhi miongoni mwa vijana ambao ni ball boys wale, akaenda kumkabidhi jezi akaondoka. Na unapoomba it means kwamba ni appreciation, umekubali juu ya kile kitu ambacho mpinzani wako amekuonesha. Lakini pia Ever Banega ni miongoni mwa wachezaji wakubwa dunia inamfahamu. Kwa hiyo kumfuata mchezaji kama Eva kwa mchezaji kama Salamba, kumfuata kwenda kumuomba iwe fulana iwe bukta iwe viatu, sio issue kubwa. Salamba hakuvutiwa labda na fulana, alivutiwa na viatu ambavyo Eva amevivaa. Alihofia labda wasije wenzake wakaenda kumuomba, yeye akaenda kumwahi kwenda kumuomba. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Yeah.
Haya, kuweka kumbukumbu sawasawa hapo Gharibu, mchezo ambao wachezaji walimfuata Ronaldinho kwenda kumsaula, unaweza kusema hivyo, ni mchezo kati ya Atletico Mineiro dhidi ya Raja Casablanca. Ilikuwa ni kwenye mchezo wa klabu bingwa ya dunia na ilikuwa ni mwaka 2013. Rashid Seif, kwako unalitazamaje hii scenario? Salamba amejidhalilisha ama alikuwa yuko sahihi?
Salamba alikuwa yupo sahihi kama sehemu ya mchezo wa fair play ambao yeye mwenyewe ameuzungumza kwamba anafahamu Ever Banega ni mchezaji mkubwa, mchezaji ambaye amecheza na wachezaji wenye madaraja tofauti. Ameshacheza na Cristiano Ronaldo dhidi yake akiwa Sevilla msimu uliopita. Ameshacheza dhidi ya Lionel Messi na pia yupo ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Argentina anacheza naye Lionel Messi. Kwa hiyo mchezaji ambaye wa daraja la juu. Kwa hiyo kama sehemu ya kumbukumbu kwamba nilishawahi kucheza na mchezaji fulani ambaye ni Ever Banega na nikafanikiwa kuchukua moja kati ya kifaa ambacho alikitumia kucheza, na bahati nzuri kile kiatu kimeandikwa pia jina la Ever Banega. Si swala la kujidhalilisha, ni swala la kuonesha sehemu ya kumbukumbu kwamba kuna kitu fulani nilifanya na ushahidi ninao. Na kipindi Thierry Henry akiwa ndani ya klabu ya Arsenal, akiwa katika ubora wake, akiwa ni nahodha, walienda kucheza katika mchezo wa UEFA Champions League dhidi ya Internazionale Milano. Baada ya mchezo kumalizika, Matteo Materazzi pamoja na Javier Zanetti wote walimfuata, kila mtu akiwa amevua jezi yake, wanamuomba Thierry Henry, tunaomba jezi yako. Yaani wote wawili wamemfuata. Si kwamba ni ushamba, ni wachezaji ambao walikuwa katika daraja sawa, ni wachezaji ambao walikuwa katika level sawa, lakini wote wakionyesha kwamba wanamheshimu Thierry Henry kwa kiwango chake, wanamheshimu kwa performance ambayo alikuwa nao kwa kipindi kile, wakaenda kumuomba jezi.
Ndio.
Lakini haikuishia hapo, kuna scenario nyingine. Andre Silva alikuwa ni mchezaji wa Arsenal. Kipindi ambacho yupo Arsenal, Robin van Persie ametoka Arsenal ameenda kujiunga na klabu ya Manchester United. Half time, mchezo umemalizika half time, Andre Silva anamuomba Robin van Persie, naomba fulana yako, akapewa. Si kwamba alikuwa ni mshamba sana. Andre Silva huyo huyo alikuwa amecheza na Robin van Persie msimu uliopita, msimu uliofuata anamuomba Robin van Persie fulana yake. Si kwamba alikuwa na sana, ni wachezaji ambao walikuwa pia wapo katika daraja moja. Huyu huyu Ronaldinho Gaucho wakati ambapo akiwa Barcelona walikutana na Chelsea katika mchezo wa UEFA Champions League. Paulo Ferreira na Ronaldinho half time wakabadilishana jezi. Yaani si kwamba ilikuwa ni tukio la kiushamba. Mara nyingi tunazoea jezi inabadilishwa baada ya mwishoni, lakini ilikuwa ni half time.
Mwishoni.
Kwa hiyo Haya matukio yote ya wachezaji ambao wana daraja sawa yanatokea, si kwamba kunaonyesha kwamba kulikuwa kuna ushamba.
Ndio.
Paul Scholes alifuatwa na Andres Iniesta, Sergio Busquets na Xavi Hernandez baada ya mchezo kumalizika Wembley pale 2011, Manchester United dhidi ya Barcelona, wanamuomba Paul Scholes jezi yake. Baadaye Paul Scholes akamwambia Andres Iniesta na Sergio Busquets, mimi nimependa jezi nimpe Xavi kwa sababu ni mchezaji ambaye pia ananivutia.
Xavi.
Baadaye wanakuja kuhojiwa, anasema ni mchezaji ambaye hana sifa ya kuwa mchezaji wa Kiingereza, kwa hiyo tumempenda, na si kwamba alikuwa ni washamba, ni wachezaji ambao walikuwa na daraja la juu. Kwa hiyo kitu ambacho kinatengenezwa hapa ni kwa sababu sisi wa Tanzania bado level yetu ya kiuchumi ipo ndogo. Ukija kutazama pia level yetu ya mpira wa kimaendeleo ipo ni bado tupo chini, na Sevilla wapo juu zaidi yetu. Kwa hiyo watu walipoenda kukompea wanakuja kuangalia kwamba kwa kuwa bado tupo chini zaidi ya Sevilla, bado ukiangalia level yetu ya kiuchumi ni ndogo, wamechukulia sehemu hiyo, udhaifu huo, udogo huo kuwa katika eneo la kiuchumi na eneo hilo kwenda kumadhibu Salamba kwamba alikuwa ameenda kama lengo la kuzalilisha, kuonyesha kwamba sisi ni maskini. Lakini kwangu naona amefanya kitendo cha sahihi, kitendo ambacho kwake yeye itamtunzia kumbukumbu. Bwana, mimi nilicheza na Ever Banega, Ever Banega ambaye amecheza na Lionel Messi katika wakati mmoja, una ushahidi gani? Kiatu chake hichi hapa alinikabidhi. Ni swala ambalo la kawaida. Kwangu mimi naona hakukosea. Na kama ningekuwa ni mshauri Salamba, ningemwambia afute ile aliposti Instagram kuposti kwamba anaomba msamaha.
Yep.
Kwangu sikuona kama alikuwa kuna haja ya kuomba msamaha. Alikuwa yupo sahihi.
Kwa hiyo inawezekana washamba ni sisi tunaomzodoa na si yeye ambaye amefanya kitu sahihi. Na si Salamba peke yake, hata Wawa pia baada ya mchezo akamfuata Nolito akaenda kuomba viatu vyake, na ukimtazama Wawa uweze kusema ni mtu fulani mshamba mshamba hivi, amecheza michuano ya Olimpiki akiwa na timu ya Ivory Coast. Kwa hiyo si mtu mshamba mshamba, na yeye ni mtu ambaye tayari ana exposure kubwa, lakini hichi kitendo ambacho kilifanyika jana, kwanza wao ni kitendo cha tuseme unataka nini ile cha kipekee. Si jambo dogo kucheza na Sevilla. Kwa hiyo kuweka kumbukumbu ni jambo la kawaida, lakini huu ndo mwanzo wa kukua. Unajua inapokwenda hatua nyingine tena siku nyingine tunazoea, mwisho wa siku tunaona kawaida. Bana, tuhame hapo, tulikuwa tunagusia gusia tu kwa ajili ya kuweka kumbukumbu sawa sawa. Twende tukaungane na Mwinyi Zahera. Zahera, wiki hii inayokwisha kulikuwa kuna maneno mengi kuhusiana na biashara ambayo imefanyika kati ya Yanga pamoja na Horoya FC ya Guinea, lakini mengi yakawa yapo katikati kwamba Makambo ni mchezaji wa mkopo Yanga, lakini kwa nini Zahera akasimamia biashara badala ya klabu? Yani maneno yakawa mengi. Sasa tukamsikilize Mwinyi Zahera akizungumza na mwenzetu Elias Kambili, na nikwambie tu hii ni kwa ufupi, mengi zaidi ya Mwinyi Zahera utayapata kwenye kipindi maalum siku ya Jumatatu majira ya saa 1:30 usiku kupitia Azam Sports 2.
Ya kwanza, Makambo alikuwa mchezaji wa Lupopo, alimaliza contract yake Lupopo, wakamalizana.
Yeah. Ndio.
Mimi nikabeba Makambo, wakati anakuja hapa agents wake akanipigia simu, coach, niko na mchezaji mmoja hivi alikuwa anacheza Lupopo nani. Mimi yes, nakala Ulaya nakuya ku national team na narudia Kongo. Ligi ya Kongo sijua wachezaji wa nini. Wananionyesha na nauliza coach wa TP Mazembe, unajua Makambo? Nauliza coach wa national team Ibenge, Vita Club, unajua Makambo? Wale wote wawili tuko nao mu national team. Na wauliza, wananiambia najua mchezaji yule alikuwa Lupopo hivi, aliingiza goli mingi hivi na hivi. Okay. Agent wake alinisema ni mzuri na okay. Twende. Makambo iko na contract na nani? Alikuwa Lupopo, contract yake inamalizika. Okay? Kisha Kongo kuna kuwaka mchezaji hata akakuwa Lupopo. Meiko mchezaji wa mtu tena. Wa president wake wa ile club yenyewe alitokea Kinshasa mbele ya kwenda kunani. Unasikia? Ndio kama anatoka Lupopo anarudia mchezaji wa club yake kidogo yenyewe alitokea. Unasikia? Wakati tuna nani tukasema okay, Makambo shi tunaweza kumkamata kumnunua kwa miaka hii miwili, tunampatia contract na Yanga miaka hii mbili.
Miwili. Miwili.
Sasa hapa nasikia watu wanasema Makambo alikuwa mkopo hivi. Sasa mnaweza kuuzisha mchezaji mwenyewe alimkopesha? Makambo alikuwa mchezaji wa kukopesha. Ya pili sasa, Makambo unauliza Makambo anaenda nani?
Labda kocha hapo. Okay.
Makambo wakati hii nani AFCON Ya watoto 17 wanakuja hapa.
Yeah.
Ule president wa Guinea anapikia nani coach nayo wa national team wetu wa Kongo Ibenge, bwana unitafutie nani striker moya kule Kongo kule. Wakamwambia sasa unatafuta striker Kongo, si huko Kongo moya anacheza pale muko Guinea.
Okay, yeah.
Nani uliza nani ya, Yanga African kuna mkongomani pale anacheza. Mbona anamwambia mbona ukocha wa Yanga nani namuonaka hapa hoteli anakuwa kwa ule president wa federation. Kila mara namuona iko na president wa federation, même president wa federation ni siku moja alimsalimia akamwambia coach wetu wa national team huyu na. Wakaniuliza sasa ile swali Makambo, nikamwambia ya muangalie manani yake. Wakaangalia YouTube, wakaangalia mechi yake hapa tulicheza juu, walikuwa wanacheza AFCON na Azam, tunacheza ligi, wakaangalia. Wakasema mchezaji shi tuna nani? Wakaleta proposition chini sana. Baka tukasema hata mwe huyu mchezaji anaingiza magoli hivi, mnasema vitu hivi.
Hapo hapo kocha, hiyo ofa ilikuja kwako wewe kama kocha au kwa uongozi wa Yanga?
Ile ofa inakuja kwangu, mimi naambia viongozi.
Okay.
Unasikia? Namwambia mzee Mashauri. Tunatoka wapi? Tunatoka kucheza ligi kule. Tunatoka kucheza mechi moja hivi. Turudia na mzee Mashauri gari moja. Ile saa viongozi wa mpya hawiko, hawakukua. Kulikuwa ile kamati ya wale wenye walikuwa kungoya nani kuwe election ifanyike. Nikamwambia mzee Mashauri, unaona Makambo iko hivi, wanatia kiasi hivi hivi hivi. Kwanza akashangaa ile kiasi nilimwambia, akashangaa.
Shilingi ngapi ilikuwa?
Ya, siwezi sema iko nani secret ya club, siwezi kuambia kiasi fulani. Namwambia kiasi, akashangaa ni mingi sana. Unasikia? Kufatana na ile tuishie tulimtoa Makambo. Inafika karibu mara 10. Akashangaa sema hapana. Coach, hii pesa mingi sana.
Sasa kocha.
Ngoja nikwambie. Sasa wakati wanaendelea kusema ile nani, nikawaambia bana, ofa hapo ya mwisho ni hivi. Mimi nikawaambia, mimi nawaambia hii kama walete hii twa. Unasikia? Yeah. Na wale ile nikamwambia wakaitika. Nikamwambia msema Mashauri. Unasikia? Nikamwambia msema Mashauri. Na wakati tunaenda kucheza Musoma. Sasa si nani ya mpya inakuwa? Hii nani komisi ya mpya. Nikamwambia president wa mpya. Nikamwambia banaleta nani hivi. Wanaitika. Akaniambia coach, pesa nyingi sana. Unasikia? Akaitia, akatosha mu euro. Unasikia? Akaitosha mu euro, haiko mu dola. Euro, wanalipa mu euro. Akaitosha mu euro, yeye mwenyewe akaitia mu shilingi. Akaniambia nani hivi mu shilingi? Mimi nikamwambia ndio. Wanaitika. Akaniambia sawa. Unasikia? Kwisha. Ni tukarudia hapa ile nani akasema ku club ile timu yaandike barua ya kusema kama hii shi tunawapa hivi. Wakatuma barua ya kusema kama tunaitika hii montant mnaita hii kiasi, ila mchezaji akuye tufanye control. Barua iko ku club.
Okay.
Unasikia? Mchezaji akuye tufanye control. Nikaambia naenda na mchezaji kuangalia ile mambo ya control hapo. Unasikia? Sikia?
Kitu kimoja kocha. Umesema Makambo ana wakala wake.
Wakala wake.
Wewe ni kocha. Sasa imekuwaje wewe kocha ukaenda badala ya wakala wa Makambo kwenda kule kwenda ku?
Makala wa kocha alienda.
Kwa hiyo mlikuwa mpo wote pale.
Makambo maana agent wa Makambo alikuwa. Agent wa Makambo anasumulia mambo ya nani? Mshahara wa Makambo, avantage ya Makambo.
Okay.
Unasikia?
Kwa hiyo wewe ulikwenda kwa niaba ya Yanga kama timu.
Mimi nalienda juu ya control ya mchezaji na gisi wanasema kama watanani watafanya ile mambo wanasema. Unasikia? Mambo ya Yanga. Mimi sikwenda mambo ya agents ndio na Zahera ndio mchezaji nani? Agents ndio anafanya nini? Anafanya kazi ya mshahara mchezaji, ma avantage ya mchezaji, mtamlipia ndege, tiketi 10, mtampatia nyumba, mtampatia gari, kama unampa na mwanamke mpe. Unasikia? Ile ni agents. Me ila ile nalienda juu ya kuangalia mambo ya control banini. Mimi niko professionnel. Unasikia? Yeah. Mchezaji anaweza kuja hapa akasema bo mnaona bo lakini tunaona kwanza nani yake inafanya hivi iko hivi kufatana na hii capacity ya kupumua iko hivi kwa nini? Mais Kwa hii juu sisi tunaweza kumkamata, tutamunani, me tunaweza kupunguza bei. Unasikia?
Ndio.
Ya. Sasa mie nikasema twende niangalie control vile vitu yote. Unasikia?
Okay.
Tukenda. Naenda sikuongeza hata elfu hii moja au kupunguza elfu hii. Mambo yote balisha sikizana na timu pesa ya kulipa. Unasikia? Balisha yua pesa yote. Timu inaandika barua, tunamtuma mchezaji, okay, mfanye control na tunaitika ile mulisema ya kulipa. Kama control iko mzuri, mtutumie barua ya kusema kama okay, control nzuri, tuwatumie namba ya account yetu, mtutumie pesa yetu. Barua iko yenye timu ya Yanga inaandika. Unasikia? Na ile ile kiasi yenye walisema yenye Yanga aliitika. Unasikia? Mtu anapenda enda Yanga waulize kama hawana ile barua.
Tuweke wazi sasa, Makambo amesaini Horoya au hajasaini bado?
Makambo alisanya Horoya, alisanya. Ya. Ye mwenyewe aliwaambia juzi hapa. Aliwaambia je, mie naisha malizana na Horoya nani hivi hivi. Alisema. Unasikia? Sasa kuna mtu mmoja anasema wa kiongozi mmoja hivi wa Yanga. Sasa Zahera alienda na mchezaji akwenda kunani atukumtuma asanye mchezaji. Mimi sikumtuma, mimi sikumsanya mchezaji. Mchezaji wakati mwe mlishasema mnaitika ile pesa, okay? Wawatumie tu jibu ya control. Okay? Wakamtumia jibu ya control, mtutumie mnani mtutumie barua kusudi shie tuwatumie namba yetu ya konti, mtutili pesa yetu. Sasa ile ya kusanya ni sio mie, ni agence na mchezaji kwa kusanya na timu haina tena nani? Haina nani Yanga. Yanga na ile timu iko na wanapaswa kusanya convention. Convention, unajua convention de transfert. Convention ya transfert ni ile unatosha CTI, certificat international de transfert, ile mkataba ndio Yanga na wale viongozi wa nani wa Horoya munasinya. Me contract ya mchezaji wenyewe wanasikilizana mchezaji, bitu ya kumulipa mchezaji, mshahara kumulipa, tutakupa nyumba, tutakupa gari, tutakupa nini. Sio Yanga atasumulia na wanani? Atasumulia na Horoya. Horoya anasumulia pesa ngapi tuwape? Na ile pesa ngapi tuwape? Yanga alikuwa alishatuma barua anaitika. Unasikia? Sasa nani ya ofa ya Ulaya?
Sawa, tumeshaona Makambo tayari ni mali ya Horoya. Je, kuna issue nyingine sasa hivi ya Ibrahim Ajibu, barua yake imesambaa sana katika mitandao kwamba naye anakwenda TP Mazembe, na umekuwa ukitajwa kwamba ni miongoni mwa watu walioweza kuweka ile dili kaenda kuwa hivyo. Je, tunafanyaje? Ikoje?
Ya kwanza mnafikiri mara moja kufuatana na ujinga wa watu. Unasikia? Watu wengi ni wajinga. Hawayum pia. Mnawaza TP Mazembe. TP Mazembe ya Moise Katumbi. Wamtwale mchezaji Ajibu anacheza Dar es Salaam, na kule kutimu Ajibu anacheza ni timu inafundishwa na nani?
Saela.
Na Zahera Mwinyi mwenye iko coach wetu wa national team, na ule coach wa national team wa TP Mazembe anatumika na Zahera mu national team. Munawaza wanaweza tumtwale mchezaji moja transfer bila kuuliza Zahera mchezaji iko je, anajua mpira au yuko je? Mnawaza hata kuko dakika moja mtu anaweza kuwaza kama Mazembe hawezi kumuuliza Zahera, hawezi kufanya chochote. Yafaa kuwa mpumbavu.
Sasa ukweli uko wapi hapo?
Ukweli uko wapi? Ukweli iko TP Mazembe. Sijue wapi waliona Ajibu, wanaangalia mamechi, wanaona kama ni mchezaji mzuri, wakanipigia simu, coach, si tunatafuta kutwala mchezaji mmoja kule kwako, Ajibu. Utuambie iko je? Unasikia? Yeah. Nawaambia Ajibu mchezaji mzuri, Ajibu iko hivi. Aya, sawa. Gisi kocha ana confirma, acha tuandike barua akuye.
Haya bwana, huyo ni Mwinyi Zahera, na nikwambie tu hicho ni kwa ufupi. Mengi zaidi kuhusiana na Yanga ambayo yamezungumzwa na Zahera, mipango yake ya usajili ya msimu ujayo utayapata kupitia kipindi maalum ambacho kitaruka ndani ya Azam Sports 2 siku ya Jumatatu saa 1:30 usiku. Gharib na Sef tumemsikia Mwinyi Zahera kwenye ishu ya Makambo, nimemwelewa sana. Kwenye ishu ya Jibu sijamuelewa sana. Tuanze na ishu ya Makambo kwa upande wako Gharibu, mchakato mzima ambao Zahera ameuzungumzia mpaka mwisho, umeelewa nini?
Naam, kitu kikubwa ambacho nimekielewa It's obvious kwa mujibu alivyoongea, maneno ambayo ameongea, unaona kabisa huyu ni mtu ambaye anahusika moja kwa moja kwenye hii deal ya Makambo kwenda Horoya, na sidhani kama nitakuwa niko nje sana nikisema wakala kwa namna moja au nyingine wa huyu mchezaji, kwa sababu ukiangalia maelezo ambayo ameyatoa kuna vitu viwili unaweza kuona vinagongana. Kitu cha kwanza, inakuwaje coach, umewahi kuona wapi head coach wa timu anatoka, mchezaji anatakiwa na klabu fulani, alafu anaenda naye huyu head coach wa timu anaenda naye, maanake huyu mchezaji ilibidi aende na management yake ambayo yupo nayo. Coach huna mamlaka hayo, wewe ni mtu wa kupokea taarifa kuhusu maendeleo ya mchezaji fulani. Kwa hiyo mtu ambaye ameenda naye kule, huyu it's obvious, unaona kabisa ni mtu ambaye anaenda kuhusika naye katika deal. Na miongoni mwa dhima au kazi za wakala kwa mchezaji ni hii swala la transfer, yani kuhusika katika masuala yake ya usajili, kwa anatoka sehemu fulani anaenda sehemu nyingine, inabidi ujue. Lakini pia anatoka sehemu fulani anaenda sehemu nyingine, kwa maana masuala ya mkataba inabidi ujue pia. Kwa hiyo wakala ndo mtu ambaye anaenda naye mchezaji mpaka kwenye klabu husika, alafu kwenye masuala ya mkataba inabidi aone, yani yeye kama shahidi anakuwa. Kwa hiyo mkataba unapofanywa pale na yeye anakuwa sehemu ya mkataba ule. Sasa ukiangalia maelezo yake, yeye head coach, imekuja ofa ya Makambo aende, na amesema Makambo wamemuona watu wenyewe wa Horoya, labda watu wao ma agent ambao wanatafuta labda ma scout wamemuona, yeye ameenda kwenda kusimamia deal, kwenda kuicontrol, anatumia hiyo lugha, kwenda kuisimamia hiyo deal kule nchini Guinea, Horoya.
Ngoja kwanza Gharib, kuna kitu unachanganya.
Yeah.
Anaposema kwenda kucontrol anamaanisha kwenda kuangalia vipimo vya afya.
Ndio.
Horoya baada ya deal la mwisho, mwisho kabisa ambapo Zahera alitamka bei, akamwonyesha na rais mpya wa klabu kwa maana ya Dr. Mshindo, akakubaliana na Horoya akakubali kutoa hiyo hela. Wakasema lakini hatutatoa hiyo hela mpaka tumpime afya. Anatumia neno control.
Yes.
Kwa hiyo Zahera alichokifanya yeye ni kuongozana na Makambo waende kule wakampime afya ili wale Horoya wasije akasema oh, sijui vipimo vyake vya afya vina shida, sijui vina nini, kwa hiyo bei itapungua. Ndio maana yeye akaenda. Lakini pia alienda Horoya kwa maana Guinea kwa sababu mawasiliano ya kwanza kabisa ya Horoya dhidi ya Makambo yalianzia kwake yeye Zahera. Ndio maana akaamua kuendelea na hiyo biashara akipata baraka za viongozi wa klabu mpaka mwisho.
Kuna walakini ambao nauona, kuna
Na anasema kwamba yeye yani hajui yani Makambo atapewa shilingi ngapi, atalipwa sijui nini, yeye yote hajui, anayojua ni wakala wake.
hebu tuangalie uwezekano wa masuala mawili. Ina make sense head coach, ingawaje deal ilianza kwake yeye, lakini yeye mchezaji sio wa kwake, mchezaji ni wa club.
Ndio.
Yeye mamlaka yake baada ya kupata deal ilibidi alifikishe kwa uongozi wa club, uwe huu mpya ambao umekuja au kama ulikuwa hujaja, kwa alivyosema bado uongozi ulikuwa haujaja, still kulikuwa na uongozi hapa nyuma, yani watu ambao wana mamlaka nayo.
Aliwaambia kuna mtu amemtaja pale Mashauri.
Mashauri, maana yake huyu Mashauri sasa yeye kupitia uongozi mwingine, yani na viongozi wenzake, ndio ilibidi wawe na mamlaka ya kuisimamia hii deal. Lakini kuna kitu kingine ambacho unaweza kukiona hapo kati kinakuja. Msemaji wa klabu ya Young African Dismas Ten alkadhalika aliwahi kuzungumza kupitia mitandao ya kijamii. Alizungumza suala la Makambo kwenda Horoya. Makambo amesaini Horoya, taarifa zilikuja hivyo, Makambo amesaini Horoya, lakini sisi tuna ICT zake, maana yake hawezi kucheza kwenye hiyo club.
Ndio.
Ukiangalia hapo kuna kauli mbili ambazo zinavutana. Mwinyi anasema hili kwa maana kwamba ni swala official, uongozi wa klabu unajua kwenda Horoya kwenda kumalizana nao, lakini huku msemaji ambaye anaisemea klabu yeye anaozungumza
Ndio. Na Zahera hilo anasema, na ndio maana anasema hata Yanga wenyewe walishaandika barua, jamani, kama mipango iko tayari huko, account number hii hapa, wekeni mzigo.
ndio.
Barua ipo klabu.
Kwa hiyo manake msemaji
Rashid, unataka kusemaje hapa kwenye hili?
Mimi nimemwelewa vizuri sana Mwalimu Mwinyi Zahera tokea mwanzo alivyozungumza. Labda unajua wakati Heritier Makambo anakuja Young African, mchezaji mtu pekee ambaye alikuwa amepelekea uwezekano wa yeye kuja ni Mwalimu Mwinyi Zahera. Na unaweza kusema yeye ndio mlezi wa Mwalimu Mwinyi Zahera, yeye pamoja na Klaus Kindoki.
Makambo.
Na kabla hata tukija kuzungumzia hapa, kulikuwa kuna uwezekano mkubwa Yanga wangemkosa Mwinyi Zahera, angeenda bure. Alizungumzia issue ya maagency ambao walikuwa wamemshawishi Mwinyi Zahera, nani Heritier Makambo kuondoka Yanga Hivi hivi, na akamwaga Mwalimu Mwinyi Zahera, naondoka nitarudi. Klaus Kindoki akampigia simu Mwalimu Mwinyi Zahera akamwambia, bwana anaondoka Makambo arudi tena. Ndio Mwalimu Mwinyi Zahera akaja akaongea na Makambo akamwambia hao ni waongo, kwa sababu agents wa timu lazima kwanza awe na utambulisho wa timu, kwa sababu hao maagents walimwambia tu kuna timu Ulaya inakuhitaji njoo Ubelgiji.
Ubelgiji.
Kwa hiyo umeona inaonyesha kwamba malezi ya Heritier Makambo na kila kitu ndani ya Heritier Makambo ndani ya Yanga kinamtegemea zaidi Mwalimu Mwinyi Zahera.
Zahera.
Lakini unarudi pale pale klabu ya Horoya wakati kimtaka Heritier Makambo, mtu wa kwanza kumfuata ilikuwa ni Mwalimu Mwinyi Zahera kufanya naye mawasiliano kwamba tunahitaji mchezaji fulani kwenye timu yako. Umeona? Ambapo Mwalimu Mwinyi Zahera baada ya kupokea hilo dau wakaongea na kiongozi ambaye ndiye mtaja Mashauri kwamba Heritier Makambo anahitajika na klabu ya Horoya kwa kiasi fulani fulani fulani. Umeona? Jambo ambalo likapelekea wakaona hii hela ni kubwa, ni kubwa ule Mashauri. Mwalimu Mwinyi Zahera mwenyewe akasema mimi naona hii ndogo, tuambie waongeze. Wakaongeza. Akalifikisha kwenye uongozi akawaambia waandike barua, na wale wakaandika barua.
Barua.
Kwa hiyo jinsi nilivyoelewa klabu ya uongozi wa Yanga ulimruhusu Mwalimu Mwinyi Zahera kwa kuwa tangu mwanzo wakati dili linataka kuanza, mtu alikuwa anahusika kama kiunganishi kati ya Yanga pamoja na Horoya alikuwa ni Mwalimu Mwinyi Zahera, ndio alikuwa analifahamu dili kwa undani, si ndio? Kwa hiyo klabu ya Yanga ndio imemruhusu Mwalimu Mwinyi Zahera aende na Heritier Makambo kwa matakwa ya Horoya ya Guinea ambayo ilikuwa imesema hatuwezi kukubaliana masuala ya uhamisho mpaka tumuone Mwalimu Mwinyi Zahera, tumuone Heritier Makambo na tumpime afya.
Ndio. Tumpime afya.
Na akaja akasema yeye sio agents, kwamba yeye atahusika, kwa sababu ukisema agent au wakala ni mtu ambaye anafanya kazi kwa niaba ya mtu mwingine. Manake wakala wa Makambo anafanya kazi kwa niaba au maslahi ya Heritier Makambo kwenye masuala ya makubaliano, ikiwemo kwenye masuala ya fedha, atalipwa nini, atakaa wapi, posho, mahitaji yake mengine yote ambayo atahitaji, ndo anabidi wakakaa nayo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kwenye eneo la Makambo nimemuelewa vizuri Mwalimu Mwinyi Zahera.
Ndio.
Kama anayoyasema ni kweli basi ndio hivyo, lakini kama kinyume na hapo basi tusubiri tuone.
Haya bana, hiyo ndo issue nzima ya biashara kati ya Makambo Yanga pamoja na Horoya FC ya kule Guinea, mwanzo mpaka mwisho wake. Na kwa sasa tukapate break, tukirejea tuje tuangalie fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation. Mambo yanazidi kunoga, ni Bana Paluhengo Lipuli FC dhidi ya Azam FC, lakini baada hapo tutakwenda pia kuangalia mechi ya Jumamosi hii kati ya Simba dhidi ya Biashara, mechi ya kukabidhiwa ubingwa kwa Simba Sports Mnyama. Yes, tumerejea tena. Hii ni Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Gharib Mzinga na Rashid Seif, na sasa tukaangalie fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation. Gharib, siku zinazidi kuyoma, takriban siku kama wiki moja hivi imesalia kuelekea kwenye dude hilo hapo hilo, Azam dhidi ya Vana Paluhengo. Lipuli FC akili zao zote baada ya kujiweka salama kwenye TPL, akili zao zimeelekea kwenye fainali, wakati Azam FC wakitumia mechi zao za hivi karibuni, tumeona juzi akimfunga Mtibwa, wakitumia mechi hizo kama maandalizi ya kuelekea kwenye fainali hiyo. Maandalizi ya timu hizi mbili yanaonekana tofauti. Lipuli anajiandaa kupitia ligi kuu, lakini hajaweka nguvu sana kwenye ligi kuu, anafungwa takriban mechi tatu sasa hivi naelekea anafungwa, wakati Azam FC anajiandaa kupitia mechi hizo hizo za ligi kuu, lakini anashinda. Tunapata nini kuelekea kwenye fainali hii?
Naam, kimsingi ulichozungumza ni sahihi kwa maana ya Lipuli performance yake siku za hivi karibuni katika michezo ya nyuma takriban mitatu imekuwa haina performance nzuri. Na kama tuna kumbukumbu vizuri, tangu mchezo ambao anacheza na Young African wa nusu finali ya michuano hii ndo fomu ya Lipuli ya hali ya juu kabisa tuliona pale, lakini michezo inayofuata unaona anafungwa tena kwa idadi kubwa ya magoli.
Yep.
Kwa hiyo lakini upande wa pili mambo yanaenda tofauti kwa upande wa Azam. Azam amekuwa akishinda michezo yake ambayo ipo, lakini kwa nini labda Lipuli tunaweza kusema kuwa tunamuona anapoteza? Kitu ambacho unaweza kukipata kwa haraka ni concentration.
Yani akili yao kwenye ligi wako katika mid table, wako katika nafasi nzuri, hawashuki hata kama watapoteza michezo yote ambayo imesalia. Nguvu pekee na mawazo yao yote yapo katika michuano hiyo, kwa maana ya fainali hiyo ya Azam Sports Federation Cup. Kwa upande wa Azam alkadhalika, Azam wana kikosi kikubwa sana na tunafahamu miongoni mwa giant wa soka letu Tanzania na Azam pia ikiwemo. Kwa hiyo kila mchezaji anaingia uwanjani akiwa anafahamu jezi ya Azam ina thamani gani. Kwa hiyo anajitoa kwa 100% kuhakikisha anapata matokeo kwenye mechi zote ambazo Azam anaingia uwanjani. Sasa hivi kuna walimu wapya ambao wapo. Tutakumbuka mwalimu aliyetoka Hans Pluijm kawapisha walimu wengine kwa maana ya Abdul Mingange Meja pamoja na Nasoro Idi Cheche. Hawa ni walimu ambao wanajaribu kufanya rotation kwenye kikosi, lakini pia wanampa mchezaji ambaye anaonesha. Unapewa nafasi, ukionesha, still unapewa nafasi katika mchezo unaokuja. Ukiangalia Lipuli na wachezaji wake, yani wana wachezaji unaweza kusema ni wale wale kwa asilimia kubwa, kikosi chao cha kwanza kinatabirika. Kwa hiyo hata wachezaji ambao wanacheza kwenye ligi kuu sasa hivi wa Lipuli still wanaamini kuwa wataenda kutumika katika mchezo wa fainali. Mchezaji wa Azam wachache sana ambao wana guarantee ya kuwepo katika mchezo unaofuata kwa sababu ya ukubwa wa kikosi cha Azam. Na ndio maana unaona kila mchezaji anaingia anajitoa zaidi, anajitoa kwenye 8 ya 10 au 9 ya 10 au 10 ya 10 ili apate nafasi ya kumshawishi mwalimu aweze kumtumia katika mchezo wa fainali. Lakini ukija kuitazama fainali yenyewe sasa itakuwa na muonekano gani? Matokeo haya ambayo Lipuli anayopata, yani sio matokeo ambayo yanaakisi mchezo wa fainali utakuwaje. Kwa sababu tunaweza kusema kwamba inafanya vibaya kwa sababu nguvu wamewekeza katika mchezo wa fainali. Maana yake na Azam pia inafanya vizuri kwa sababu kila mchezaji anataka kucheza fainali. Kwa hiyo zitakutana timu ambazo kila timu ilikuwa imejiandaa nyuma kuingia katika huu mchezo. Kila mtu concentration yake ilikuwa huu mchezo, isipokuwa maandalizi ya michezo iliyopita yametoa taswira tofauti. Mchezo una faida mbili. Faida ya kwanza una zawadi kwa maana ya kiwango cha fedha ambacho kinatoka. Hii zawadi ikitoka, it's obvious kwa timu zote mbili ni kiwango cha fedha ambacho watakitumia kwa matumizi yoyote yale. Lakini pia inamtoa mwakilishi wa kimataifa katika hii michuano. Kwa upande wa Azam, wao tayari walishawahi kucheza fainali, tutakumbuka walicheza na Young African miaka 3 iliyopita. Kwa upande wa Lipuli itakuwa ndo fainali yao ya kwanza.
Yep.
Azam watahitaji medali, kikosi ambacho kiko sasa hivi, wapo ambao walikuwepo kwenye kikosi kile, lakini wengi wao hawakuwepo, wanahitaji medali. Kadhalika na wachezaji wa Lipuli pia wanataka kuandika historia ya kuchukua medali ya Azam Sports Federation mwaka 2019. Lipuli binafsi kimazingira naweza nikasema wana uhitaji zaidi mchezo kwa sababu ukiangalia klabu yao haina mdhamini. So far hamna mdhamini kwenye klabu yao, na tunaona wanacheza plain hata kwenye jezi zao. Lakini kupitia michuano hii ya kimataifa ambayo next season wataingia kama watashinda mchezo wa fainali, maanake wana asilimia kubwa kupata wadhamini. Wadhamini wataona tayari Lipuli imeshakuwa brandi kubwa, maanake itacheza michuano ya ligi, itacheza michuano ya kimataifa, brandi ya kampuni yoyote ambayo wataweka, maanake wataenda kujiuza zaidi. Kwa hiyo Lipuli kama wamekosa mdhamini msimu uliopita na wamepambana, wameonyesha kiwango kizuri mpaka sasa hivi wakatoa fainali, waitumie fainali vizuri kuhakikisha wanachukua ubingwa ili msimu ujao wawe na garantii ya asilimia zaidi ya 70 ya kupata mdhamini. Tena naamini wakiingia tu, amini wakichukua ubingwa watapata mdhamini mkubwa. Lakini pia kwa upande wa Azam tuliona miaka miwili iliyopita walikuwa na mdhamini ambaye ni moja ya kampuni za taasisi za kifedha. Alikuwa mdhamini kwenye hiyo klabu lakini ameondoka. Still unaona Azam bado ina wale wadhamini ambao ni wenyewe Yes, wa Azam pale pale unakuta bado wapo katika mazingira hayo.
African Food. Juice tamu ile.
Sawa.
Sana.
Sawa, naamini nimewahi kutest, nimeona pia ladha yake.
Ndio.
Sasa ukiangalia pia Azam na wenyewe licha kwamba wana udhamini lakini bado haitoshi. Umeona bado wanahitaji udhamini, hamna timu ambayo inaridhika na wadhamini. Kwa hiyo kuingia pia Azam ikichukua ubingwa imeingia kwenye michuano ya kimataifa, bado itaendelea kupata wadhamini wengine.
Hela itoshi, hela itoshi.
Naweza nikatoa mfano mmoja. Kuna klabu inaitwa RS Berkane ya Morocco. Tunaona inacheza hatua ya finali sasa hivi na wanacheza na Zamalek. Mchezo wa finali ya Confederation Africa.
Kombe la shirikisho.
Ya mchezo wa awali walishinda goli 1-0 kwao. Game ya pili inabidi wamfuate Zamalek Misri. RS Berkane ukienda katika ligi msimu wa mwaka jana walikuwa nafasi ya 8, wamemaliza hapo. Na ni miongoni mwa timu ndogo na ni ngeni. Licha kuwa ni ndogo ni ugeni. Yaani na mazingira tunaweza kusema kama ya Lipuli kwa huku kwetu. Lakini RS Berkane walichukua Morocco Throne, yani ni kombe la FA ya Morocco, yani kama ile ambayo Lipuli anacheza ya Morocco.
Azam Sports Federation ya Morocco. Ndio.
Tangu wameingia kwenye hii michuano ya Afrika sasa hivi ukienda kwenye table bado wako katika nafasi ya 7 sasa hivi. Msimu uliopita walimaliza ya 8, hii wako nafasi ya 7. Mechi zimesalia kama mbili, mechi zimesalia mbili Morocco ili ligi kuisha. Maanake still unaweza kumuona katika mazingira hayo hayo aendi juu, na huenda msimu ujao RS Berkane tusione shirikisho wala tusione ligi ya mabingwa kama akachukua kombe.
Ndio.
Lakini RS Berkane ukija kuiangalia kiwango chake cha fedha ambacho alikipata na wadhamini ambao alikuwa nao nyuma tofauti na sasa hivi baada ya kuingia kwenye michuano ya Confederation, wadhamini wameongezeka. Kuna wadhamini wawili ambao wameongeza kwenye jezi yake, na unaona kiwango cha fedha kwa maana ya ile pesa yao kutoka kwenda kwenye soko la usajili, kwa mujibu wa soko la usajili la RS Berkane, kiwango cha fedha kimekuwa kikubwa. Faida kubwa ambayo wameipata ni michuano ya Confederation. Ni timu ya kawaida kwenye ligi ya Morocco, lakini kupitia Confederation imenyanyua brandi ya RS Berkane.
Thamani yao imepanda zaidi. Haya, Rashid, ni kama Lipuli wamemaliza hivi. Fainali yao ni kuitoa Yanga. Kama hawajatilia mkazo hivi kuelekea kwenye fainali. Ni hivyo ama ni mimi tunawaza hivyo?
Mimi naamini wameitilia mkazo fainali kwa sababu wana hiyo confidence ya kusema kwamba wanaweza kwenda kufanya vizuri kwenye hii michuano. Wakiangalia misimu miwili iliyopita, kuna baadhi ya vilabu ambavyo havihusishi Simba, Yanga wala Azam vimefanikiwa kuingia kwenye fainali.
Yep.
Nikizungumza mwaka juzi, msimu wa mwaka juzi ambao FC ilifanikiwa kuingia dhidi ya Simba wakapoteza, lakini mwaka jana tukapata fainali ya tofauti ambayo haikuhusisha vilabu ambavyo vinatoka ndani ya Dar es Salaam.
Ndio.
Nikimaanisha Singida United walicheza dhidi ya Mtibwa na Mtibwa wakaibuka kuwa mabingwa, wakaenda kutushirikisha, lakini hawakuwa na msimu mzuri hivyo, nao hawakuwa na michuano mizuri kwenye kombe la shirikisho.
Yeah.
Kwa hiyo hii michuano ama haya matokeo ya misimu mitatu nyuma au miwili nyuma ambayo tumeshuhudia baadhi ya vilabu vimeingia vikaenda kufanya tofauti, vinaipa hiyo imani kwamba Lipuli wanaweza kwenda kufanya vizuri, na unaona mwalimu wao ameamua kuwapumzisha baadhi ya wachezaji. Nakumbuka kuna mchezo wamepoteza dhidi ya Mbeya City katika uwanja wao nyumbani magoli 3-0. Yote ni kwa namna ambavyo wanavyoweza kuwapumzisha baadhi ya wachezaji muhimu ili kuandaa kwa ajili ya mchezo unaofuata. Japo mimi naona pia si swala zuri pia kiufundi, kwa sababu unaweza ukaharibu ile winning mentality kwenye timu, kwa sababu kama timu ishazoea kushinda michezo alafu inatokea mpaka inafika kwenye mchezo wa fainali inakuwa na trend ya kupoteza michezo mingi, inapoteza ile winning mentality kwenye timu na confidence inashuka.
Yeah.
Inaweza kwenda kuathiri pia timu kwenye huo mchezo wa fainali. Kama unavyoona Azam FC ambao wao pamoja mwalimu amekuwa akifanya rotation, mahitaji ya mchezaji ndani ya timu ya Azam inawapelekea sasa Azam waweze kufanya vizuri, kwa sababu naamini michezo hii michache iliyobaki ndio inaenda pia kuamua mchezaji gani atabaki ndani ya kikosi cha Azam msimu ujao na mchezaji gani ambaye anaweza asibakie.
Ndio.
Kwa hiyo naamini Lipuli wameitilia fainali mkazo. Wasiwasi wangu hii trend ya kutopata matokeo vizuri inaweza kwenda kuharibu confidence yao kwenye mchezo wa fainali, kwa sababu wanakosa winning mentality. Lakini kwa upande wa Azam naona kila timu inahitaji, Lipuli wanahitaji kwenda kuingia kwenye fainali na kwenda kushinda hii fainali, kwa sababu tunataka kuona nao wataenda kufanya nini. Mtibwa walienda hakufanya vizuri, lakini kwangu pia nahisi msimu huu Azam anastahili kitu fulani. Tangu achukue ligi kuu hakufanikiwa kushinda taji kubwa tena, ukiacha taji la Mapinduzi ambao wamekuwa wameshinda ambalo halina effect kubwa sana kwenye athari namna ambavyo wanaweza kwenda kupata timu ambayo wanaweza kushirikisha.
Linapendezesha kabati tu yani.
Yes. Lakini ukija kwenye upande wa Azam nafikiri wanahitaji kushinda kitu chochote. Wamefanya usajili mkubwa msimu huu kumleta Donald Ngoma, Obrey Chirwa, Daniel Yanga, Tafadzwa Kutinyu, kumrudisha Mudathir Yahya. Yote ni kuhakikisha wanaweza kucompete na Simba na Yanga. Wameshindwa kufanya hivyo kwenye ligi, naamini kuna kitu anakihitaji na eneo pekee ambalo wanalihitaji ni Azam Sports Federation. Kwa hiyo naamini nao Azam wanastahili kupata kitu msimu huu.
Haya ndio ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation. Finali ni Ilulu pale Lindi na itakuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 6 mwaka huu 2019. Tukiachana na taarifa hiyo ya Azam Sports Federation, tugeukie TPL na siku ya Jumamosi hii kuanzia saa 9 kamili utachezwa mchezo kati ya Simba dhidi ya Biashara. Mechi hii itatumika rasmi kuwakabidhi Simba ubingwa, na taarifa kutoka Simba ni kwamba baada ya mechi kuisha na kukabidhiwa kombe lao, kutakuwa na gari la wazi ambalo litapita katika mitaa ya Dar es Salaam kwa ajili ya kuonyesha kombe hilo na kuwasalimia mashabiki wa soka, hasa mashabiki wa Simba. Lakini ni mechi muhimu zaidi kwa Biashara kwa sababu wanahitaji alama tatu ambazo alama hizo zitawabakisha rasmi kwenye TPL. Kabla ya kwenda kuangalia mchezo huu kwa ufupi tu, leo taarifa imetoka kutoka kwa mwekezaji wa klabu ya Simba Mo Dewji, anasema wana Simba msio na wasiwasi, kila kitu kipo sawa, akiwa amepiga picha na Mkude.
Ni maana yake ni kwamba wamemalizana na Mkude. Mkude mkataba wake umeisha, na taarifa zinasema kwamba Yanga walimtengea donge nono, lakini pia Azam walikuwa na mendea. Big Boss Mo Dewji anasema msiwe na pressure, mipango imemalizika. Usajili huu una maana gani kwa Simba?
Ili Simba endelee kuwa bora msimu ujao, lazima ibakishe baadhi ya wachezaji ambao ni muhimu na wameonyesha performance kubwa kwenye huu msimu. Na moja kati ya wachezaji ambao wameonyesha performance kubwa ni Jonas Mkude. Partnership yake na James Kotei imekuwa bora sana na kuifanya Simba kuendelea kubakia katika huo ubora. Kwa hiyo ukiwatazama timu ambazo umezitaja ambazo zilikuwa zinamhitaji Jonas Mkude ni timu ambazo pia ndio wapinzani wa Simba kwenye ubingwa msimu ujao, kwa sababu sasa hivi tushampata bingwa ambao ni Simba, ni Yanga na Azam. Kwa hiyo lazima kwanza Simba iwalinde wachezaji ambao ni muhimu, wachezaji ambao watakuwa ni muhimu katika namna ambavyo wanaweza kushindana na Yanga na Simba. Kwa hiyo kama wangemruhusu Mkude kuondoka kwenda Simba, kwenda Azam ama Yanga, manake ungekuwa umetoa
Mfumo Aussems unamhitaji Mkude ama wamemsajili ili asiende kwingine wakawa madhara kwao baadaye?
Kimsingi obviously anamhitaji kwa matumizi ambayo Patrick Aussems anatumia kikosi chake. Mara nyingi sana mwalimu amekuwa akiamini katika mfumo wa 4-3-3. Lakini ukiangalia 4-3-3 ambao anaitumia unaona kuna double pivot ambao anawatumia kwa maana viungo wakabaji wawili, na mara nyingi tunamwona James Kotei na Jonas Mkude anawaweka katika hiyo mazingira, huku Clatous Chama akiwa anacheza juu yao, lakini mara nyingi anaenda upande wa kushoto, upande ambao amekuwa na athari zaidi. Sasa ukija kuangalia kwa mazingira hayo na performance ambayo wameionyesha msimu huu ambapo mwalimu Patrick ndo ameingia kwenye kikosi kwenye ligi ya mabingwa, ameenda nao kwa safari moja, walianza mpaka walipotolewa. Lakini pia tumeona katika ligi hiyo partnership kama Rashid alivyozungumza, hiyo double pivot ambao wameionyesha tangu msimu unaanza mpaka kufikia hapa, na ulikuwa unaona kabisa kwamba hakuna mbadala. At least unaona Mzamiru anaingia kuja ku challenge hapa, lakini mara nyingi mwalimu anapoanzisha kikosi chake na anahitaji matokeo, hao ndio watu wawili ambao anawatumia kwa sababu wanakuofa vizuri nafasi ya ulinzi, yani kucheza kama viungo walinzi wanakuwa wazuri zaidi. Kipindi hiko Chama na Haruna Niyonzima wamekuwa viungo ambao wanatumika mara nyingi katika kushambulia, lakini wakati mwingine pia tunaona baadhi ya michezo Mkude anaweza kaenda juu kidogo, maanake anaweza kutumia kiungo mmoja kwa maana ya James Kotei akamtumia eneo la chini, Mkude akapanda juu. Utakumbuka mchezo dhidi ya Nkana, mchezo wa marudiano ambao ulichezwa hapa Tanzania, tulimuona Jonas Mkude muda mwingi alikuwa anacheza juu. Maanake ni mchezaji ambaye anamuofa nafasi zaidi ya moja na kitu na alifunga, yes, na alifunga alikuwa katika mazingira ya juu, pasi ilitoka kwa Chama.
na alifunga goli.
Sasa ukiangalia maanake ni mchezaji ambaye mwalimu amemwamini na unakuta anamtumia mara kwa mara. Lakini nakumbuka kuna mahojiano fulani ambayo mwalimu wa KMC Etienne Ndayiragije aliwahi kuzungumza juu ya wachezaji ambao wanawahusudu Tanzania na akamzungumzia Jonas Mkude katika wachezaji watatu ambao alikuwa amewataja Jonas Mkude na sifa kubwa ambayo yeye anavutiwa nayo, na alizungumza kwamba anahitaji kuwa naye katika timu yake ya KMC, yani anakosa aina ya mchezaji wake ya mchezaji kama Mkude ya katika kikosi chake, lakini lakini hayupo naye kwa maana kwamba ni mchezaji ambaye yupo kwenye klabu nyingine, lakini anavutiwa na mchezaji kama huyo.
Mchezaji kama yule.
So unaweza kuona walimu wageni wawili, Patrick Aussems amekuja amemkuta Mkude na Sila alikuwa na uwezo wa kumtoa Mkude na kuleta mchezaji mwingine bora kuingia kwenye kile kikosi kwa mujibu wa Simba alivyokuwa anamsikiliza, lakini Sila ameendelea kumtumia. Anakuja mwalimu mgeni Etienne Ndayiragije anakwambia kwamba ndio mchezaji bora. Lakini pia tutakumbuka Masud Juma wakati anaondoka, kabla hajaondoka akiwa Simba msimu uliopita, aliwahi kuzungumza kwamba miongoni mwa wachezaji wazuri katika ligi ya Tanzania alimtaja Jonas Mkude miongoni mwa viungo bora kabisa kwa kutokea kwa ligi ya Tanzania kwa yeye, lakini kwa mujibu wake. Kwa hiyo unakuta ni mchezaji wa aina gani ambaye
Haya. Kwa yote ni kwamba Simba wamelamba dume.
wamelamba dume kabisa.
Haya, tukihama hapo, hebu tukatazame mechi za ligi kuu ambazo zimepigwa weekend hii. Alliance dhidi ya Stendi. Alliance akibuka na ushindi wa magoli 3-0, magoli 3-2. Bonge moja la mechi hili, magoli 5 kwenye mechi moja si jambo dogo, lakini kizuri zaidi ni kwamba Alliance rasmi wamesalia ligi kuu. Rashid Seif.
Ulikuwa mchezo mgumu sana na mchezo muhimu sana kwa upande wa Alliance ambao wao walikuwa wanahitaji huu mchezo kwa sababu ukiwatazama ni timu ambayo imepanda daraja msimu huu.
Lakini ukitazama timu ambayo imeweza kupanda daraja na kuleta kitu cha tofauti ni Kinondoni MC ambayo ni KMC ambayo inanolewa na Mwalimu Etienne Ndayiragije. Alliance walikuwa wanahitaji kujihakikishia nafasi yao ya ushiriki ya kubakia kwenye ligi kuu. Alama zao 47 ambazo walizipata baada ya kushinda mchezo huu zinawatosha kuwabakisha katika huu mchezo katika ligi kuu msimu ujao. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji kuwa kuiona Alliance kwa sababu moja kati ya timu ambayo inacheza soka la kuvutia, ina vijana ambao wenye ubora wa hali ya juu, Balama Mapinduzi, Michael Chinedu, Dickson Ambundo wamekuwa katika performance bora sana msimu huu.
Yep.
Tulikuwa tunahitaji kuiona Alliance ikiwa katika huo ubora. Tunasema ni moja kati ya timu ambayo inacheza sex football. Kwa hiyo kwa namna ambavyo walivyokuwa wanacheza, kwa namna ambavyo walivyokuwa, naamini Alliance walikuwa wanastahili kuwepo ndani ya ligi kuu, na bahati nzuri wanasema biashara ni asubuhi.
Bana muona mkwaju ule?
Moja kati ya goli zuri sana ambalo alifungwa. Na unajua tatizo moja ambalo Alliance wamekuwa nalo ni kutokuwa vizuri katika eneo la defense. Nakumbuka walikuwa wanaongoza magoli 2-0, wakaja wakasawazishiwa moja, na hilo ndo goli la tatu ambalo walifunga. Baadaye Stand United wakapata goli la pili kama magoli 3-2. Lakini mwisho wa siku naamini kuna kitu wamejifunza kuendelea kubaki ndani ya ligi kuu. Kuna vitu wakiongeza ndani ya timu yao, msimu ujao wanaweza kuwa moja kati ya timu ambayo tishio zaidi.
Haya, hayo ndiyo ya Alliance, lakini Coastal nayo pia wakashinda dhidi ya Prisons goli 1-0, na ushindi huo ukawa ni muhimu zaidi kwa Coast wakisalia ligi kuu msimu ujao. Gharib.
Naam, kabisa. Miongoni mwa timu ambazo msimu uliopita zimepanda daraja ligi kuu, ikiwa ndo msimu wao wa kwanza huwa wanacheza. KMC, Rashid amezungumza, imeonyesha upinzani mkubwa sana katika ligi, lakini pia Coastal Union hatuwezi kuiacha. Ni timu mbili ambazo mpaka sasa hivi kwanza zimejihakikishia na nafasi ya kuwepo kwa msimu ujao. Ukiangalia lakini pia na Alliance baada ya matokeo ya mchezo uliopita pia tumeona naye anajihakikishia nafasi nzuri. Kwa hiyo hizi ni timu tatu naweza nikaiweka na Alliance miongoni mwa timu ambazo zimeonyesha ukomavu mkubwa kuja katika ligi. Coastal Union ni timu kongwe sana kwenye ligi soka Tanzania bara, na tutakumbuka mwaka 1988 walio kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ni timu ambayo inaifahamu ligi, benchi la ufundi linajua namna gani ya kuandaa wachezaji wake kwenda kupata matokeo. Ukiangalia mchezo dhidi ya Tanzania Prison, walimiliki mpira, walimiliki kwa kiwango kizuri, licha ya uwanja haukuwa rafiki kwa upande wao, lakini walikuwa na advantage ya kuwa nyumbani na tukaona wanacheza mpira kwa kiwango cha hali ya juu.
Yep.
Unamuona Ayubu Lianga miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri sana katika huo mchezo, na it's obvious ni mchezaji ambaye anazungumzwa kutakiwa kuhusishwa na klabu mbalimbali kubwa za ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo ni mchezo ambao walikuwa wanahitaji alama tatu, alama ambazo inakuwa tiketi moja kwa moja ya kuweza kujinusuru na zile harakati za kuweza kushuka daraja, na kweli wakatumia vizuri nafasi wakapata, na iacha Tanzania Prison ambayo na yenyewe ina homa ya vipindi. Kuna kipindi ilikaa chini muda mrefu, ikaja baada ya kumtimua mwalimu Abdalla Baresi, tukaona timu inafanya vizuri chini ya Adolf Richard. Timu tukaona inafanya vizuri kwa muda mrefu, lakini baadaye inaanza kurudi tena chini ilikotoka. Bahati nzuri wanarudi kipindi ligi inaisha, kwa hiyo wana advantage hiyo pia. Kwa hiyo kwa mazingira hayo yote unaweza kuangalia Coastal Union ipo katika nafasi salama, huko Tanzania Prison inabidi achange vizuri karata zake kwa michezo iliyobakia ili hakikisha anabakia salama pia
Hebu tutazame sasa msimamo wa ligi kuu na baada hapo tutaweza kujua ama kung'amua nani amekalia kutikavu, nani yuko salama. Ukimtazama Coastal Union alama 47, Alliance, Mbeya City, Ndanda, hawa wote wako salama. Yani hawa kama ni kuku wanaruhusiwa kuanza kula kuku.
kabisa.
Tuangalie kumi la mwisho, huku ndiko ambapo kuna mambo magumu. Tumwangalie JKT Tanzania ambaye yeye bado ana michezo miwili. Kama anashinda anafikisha alama 47 ambazo tayari Alliance anazo, Coastal pia anazo.
Ndio alama ambazo anazo Coastal. Yeah.
Mwadui ana mchezo mmoja, akishinda mchezo wake wa mwisho anafikisha alama 44, na maana hatovuka hata kufika nafasi ya 11. Kagera Ruvu Shooting naye pia akabakisha mchezo mmoja ana alama 42, akishinda anafikisha alama 45. Kwa hiyo yoyote kuanzia kwa Singida mpaka kwa JKT Tanzania wanaweza akashuka daraja.
Na uwezekano mkubwa sana, na kitu kibaya sana kwa mfano JKT Tanzania mchezo wake yeye katika timu ambazo zina michezo miwili, timu nne, Simba, Biashara, JKT Tanzania pamoja na Kagera.
Yeah.
JKT Tanzania na mchezo dhidi ya Kagera. Kagera ambaye naye yupo kwenye hatari ya kushuka daraja, unamuona yupo katika nafasi ya 16 akiwa na alama 43.
Ndio.
Kwa hiyo huo ni mchezo ambao pia ni mgumu kwa pande zote mbili.
JKT Tanzania na nafasi ya kupoteza, vile vile Kagera, lakini ukitazama Biashara hapo pia katika nafasi nzuri sana, na mchezo wao wa kesho naamini kama wanaenda kupata matokeo unawahakikishia kuwepo ndani ya ligi kuu.
Inaweza kawa ni faida kwao, wanacheza na tayari bingwa Simba hana cha kupoteza.
Inawezekana, lakini huenda pia Simba wasitaki kuyarudia makosa ambayo waliyafanya msimu uliopita. Msimu uliopita wakati ambapo nakumbuka Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alikuwa mgeni rasmi, walikuwa wanacheza na Kagera. Kagera ambayo nakumbuka Okwi alipata penati akakosa, wakafungwa goli 1-0.
Ndio.
Lakini huenda Simba wataki kukiona tena wakiwa wanakabidhiwa ubingwa huku kitumbua kikiingia mchanga, huenda wakaja na plani ya kushinda pia katika mchezo wa kesho dhidi ya Biashara.
Kwa hiyo jicho kubwa kabisa la kutupia ni Kagera Sugar dhidi ya JKT Tanzania. Mechi hii ni muhimu zaidi kwa sababu inaamua mustakabali wa timu zote mbili, na kuonyesha kama mechi hii ni ngumu, tayari imeshaghairishwa mara hizi
Mbili.
Bana, mimi naitwa Ahmed Ali, nilikuwa na Gharib Mzinga pamoja na Rashid Sefu. Hii ni Viwanjani, tukutane juma lijalo.